Ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC nchini DRC SAMIDRC umetangaza kuuawa kwa wanajeshi watatu wa Tanzania na mmoja wa Afrika Kusini mashariki mwa taifa hilo wakati wa vita kati ya M23 na jeshi la FARDC vikiendelea mkoani Kivu Kaskazini. Askari watatu ni kutoka kikosi cha Tanzania ambao walipoteza maisha baada ya kurushiana makombora ambayo yalianguka karibu na kambi ambayo walikuwa wakiishi. Mwanajeshi mwingine kutoka jeshi la ulinzi la taifa la Afrika Kusini alifariki dunia wakati akipokea matibabu kutokana na changamoto za kiafya katika hospitali moja mjini Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Eneo ambalo askari watatu wa Tanzania walifariki halikuwekwa wazi, lakini taarifa kwa vyombo vya habari pia zilisomeka kwamba askari wengine watatu wa Tanzania walijeruhiwa wakati kambi hiyo iliposhambuliwa. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC nchini DRC SAMIDRC umethibitisha vifo vya wanajeshi watatu wa Tanzania na mwanajeshi mmoja wa Afrika Kusini mashariki mwa DRC, na hivyo kuzidisha hali ya wasiwasi katika eneo ambalo tayari halijatulia. Tarehe na maelezo ya tukio hayakutangazwa na SADC ama kuthibitishwa na jeshi la Kongo FARDC, lakini kinachojulikana ni kwamba wanajeshi wa Tanzania walipoteza maisha kufuatia mlipuko wa kifaa cha vita karibu na kambi yao, huku askari wa Afrika Kusini alifariki dunia katika hospitali ya Goma kufuatia matatizo ya kiafya ambayo hayakujulikana. Askari wengine watatu walijeruhiwa pia. Wakati jeshi la Kongo likisubiriwa pia kuzungumzia mauaji hayo, baadhi ya viongozi wa serikali katika miji na vijiji vinavyodhibitiwa na waasi wa M23 wamejulisha sikitiko lao. Kibira Izaki ni mwakilishi wa gavana eneo la Bwito Rutshuru.
Tunashangaa na wao wamelengwa na wahuni wa M23 na wameua waaskari wao na wengine wamejeruhiwa. Tunalaani kile kitendo kwanza, kwani watu wamekufa, lakini tunashangaa kwani tulikuwa tukijua suluhisho inataka patikana. Ni mshangao kubwa sana.
Wanajeshi walioaga dunia wote walikuwa wa sehemu ya ujumbe wa SADC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo SAMIDRC, jibu la kikanda ili kukabiliana na hali mbaya ya usalama na kuzorota inayoendelea katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo ya Afrika ya Kati. Kwa hayo, Telesfor Mitondeke, msemaji wa shirika la raia wilayani Masisi, naye amesema
Ni kusema hali inaendelea kuwa mbovu zaidi na inabidi mbinu zote ziweze kushikwa, hiyo jambo ya vita ya uvamizi ipate kukomeshwa na DRC wapate kuwekwa kabisa ndani ya ukimya.
SAMIDRC inaundwa na vikosi kutoka Malawi, Afrika Kusini na Tanzania. Ujumbe huo ulianza kutumwa mwezi Desemba mwaka jana kusaidia vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupigana na zaidi ya vikundi 100 vyenye silaha vinavyofanya uharibifu mashariki mwa DRC, ikiwa ni pamoja na waasi wa M23 pamoja na makundi ya waasi ambayo yanatishia kuivamia Goma. Huko Deliko Nyamwami, mtetezi wa haki za binadamu, naye amesema
Kulingana na mauaji ambayo imeendeshwa na M23, wakiweza kuwafyetulia mabomu wanajeshi wa Tanzania na wanajeshi wa South Africa haraka iwezekanayo. SADC ionyeshe nguvu ambayo inayo kuwapiga hawa wa M23 wapate malipizi.
takriban wanajeshi 6 wa kigeni wamekufa katika ardhi ya Kongo tangu Januari 2024.
Taarifa yake Chube Ngorombi. Marekani imeitaka tena Israel kuto kushambulia mji wa Rafah wenye msongamano mkubwa wa watu uliopo kusini mwa Gaza. Haya yanajiri saa chache baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kusema tarehe imepangwa kwa ajili ya operesheni dhidi ya Hamas kwenye eneo hilo, lakini hakufichua ni lini hasa. Msemaji wa ikulu ya White House Matthew Miller amesema iwapo hili litatokea, madhara makubwa yatakuwa kwa raia. Zaidi na David Nkya.
Zaidi ya Wapalestina milioni 1 wamekimbilia Rafah baada ya kuwepo kwa uharibifu mkubwa katika maeneo mengine ya Gaza. Katika taarifa pamoja, pia viongozi wa Ufaransa, Misri na Jordan wamerudia onyo la kuitaka Israel kusitisha mpango huo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka ndani ya serikali yake ya mseto juu ya kutokuacha mpango wa kushambulia Rafah iliyopo kusini mwa Gaza. Itamar Ben-Gvir, waziri wa usalama wa taifa wa mrengo mkali wa kulia wa Israel, ametishia kuondoa uungaji mkono wake kwa serikali iwapo mashambulizi hayo hayatafanyika. Katika taarifa yake, Netanyahu amesema mpango wa uvamizi wa Rafah bado unaendelea.
קיבלתי היום דיווח מפורט על השיחות בקהיר.
Leo nimepata taarifa ya kina kuhusu mazungumzo ya Cairo.
Tunafanya kazi mara kwa mara ili kufikia malengo yetu. Kwanza kabisa kuachiliwa kwa mateka wetu wote na kupata ushindi mkubwa dhidi ya Hamas. Ushindi huu unahitaji kuingia Rafah na kuondoa magaidi wote huko. Inatokea, ipo tarehe ya hili.
זה יקרה, יש תאריך.
Tayari waziri wa ulinzi wa Israel amewaambia wanajeshi kuwa ni wakati mwafaka wa kufanya makubaliano ili kuachiwa huru kwa mateka wanaoshikiliwa huko Gaza. Wakati hayo yakiendelea, zaidi ya malori 419 yaliyobeba misaada ya kibinadamu yameruhusiwa kuingia Gaza, huku Wapalestina wakiendelea kupambana na njaa kali. Katika taarifa kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, mratibu wa shughuli za wizara ya Israel katika wilaya ya COGAT amesema msafara huo unajumuisha idadi kubwa ya malori ya misaada kufika Gaza kwa siku moja tangu vita hivyo vilipoanza Oktoba mwaka jana.
Taarifa yake David Nkya. Kupatwa kamili kwa jua kulitokea katika eneo kubwa la Amerika Kaskazini kumemalizika, huku mamilioni ya watu wakishuhudia tukio hilo kwa kutazama angani katika maeneo maalum walikuwa wamekusanyika huko Mexico, Canada na Marekani. Leonard Mubali anasimulia.
Ni shamra shamra kutoka kwa baadhi ya watu wakishuhudia kupatwa kamili kwa jua katika maeneo mbalimbali huko Amerika Kaskazini, Kanada na Marekani. Walioshuhudia tukio hilo la kupatwa kamili kwa jua ni pamoja na Rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau, wakishuhudia mwonekano mwingine kabisa wa anga ambao mara zote mng'ao wake hufichwa na mwanga mkali wa jua. Tukio hili la kisayansi ni kwamba mwezi unazuia jua kikamilifu na kuwa kama usiku kabisa, na inakadiriwa kuwa takriban watu milioni 30 wamekumbwa na kupatwa kamili kwa jua katika maeneo yaliyohusika na tukio hilo la kisayansi. Shirika la Marekani linalohusika na utafiti wa anga la NASA walirusha ndege maalum na roketi angani kuchunguza mazingira ya jua, huku wengine wakifanya uchunguzi wa aina 20 za wanyama huko Texas. Dr. Catherine Heymans ni mwanaastronomia kutoka Scotland na profesa wa astrofizikia kutoka chuo kikuu cha Edinburgh. Anasema kupatwa huko kwa jua ni moja ya mambo yasiyo ya kawaida na kwamba tukio hili ni jambo jipya kwa binadamu na wanyama wengine.
There's lots of science that's going to be going on during the eclipse, and studying animal behavior is one of them.
Kuna mambo mengi ya kisayansi yanayoendelea wakati wa kupatwa kwa jua, ikiwemo kusoma tabia za wanyama.
So the birds in particular get confused. They think it's nighttime.
Kwa hiyo ndege haswa huchanganyikiwa, wanadhani ni wakati wa usiku, na kwa hivyo tukio hilo husababisha mshtuko na ndege hunyamaza ghafla, huku pia wakipata baridi zaidi.
And so that sort of adds to the eeriness of the event because the birds suddenly go quiet. It also gets colder. You can feel it being slightly colder when you get this total eclipse. Adds to the eeriness of the event because the birds suddenly go quiet.
Kama ambavyo hata binadamu unahisi baridi kidogo kunapokuwa hali ya kupatwa kwa jua.
It also gets colder. You can feel it being slightly colder when you get this total eclipse.
Ikiwa unapanga kutazama kupatwa kamili kwa jua ana kwa ana kwa macho ya kawaida, ni jambo linaloshauriwa kuwa na kifaa maalum, kwa sababu kutazama jua moja kwa moja kwa macho ni hatari na kunaweza kusababisha uharibifu wa kudumu ama hata upofu. Kupatwa kamili kwa jua tena kunatarajiwa kutokea mwaka 2026 ambapo muonekano wake utakuwa juu ya bahari ya Arctic na kwa baadhi ya watu wa Ulaya pekee.